Ya ule mwito ambao niko nao wa kusaidia vijana kuhakikisha kwamba talanta zao zinaweza kuwasaidia wajikimu kimaisha, kuhakikisha kwamba talanta zao zinaweza kuhakikisha kwamba wanazitumia kuimarisha uchumi, sio tu wa Shinyalu bali wa Kenya kwa jumla. Mimi nataka tu nieleze ya kwamba tutazidi kushirikiana kwa njia zote, tutazidi kushirikiana kuhakikisha ya kwamba tunawasitiri vijana wetu ili wakienda mashindano kule nje wawe na motisha ya kutosha kuhakikisha wana perform. Pia nichukue fursa hii kushukuru Rais wetu William Ruto kwa sababu ule mfano ambao ametuwekea kuhakikisha kwamba tuna support na kutembea na vijana, kuhakikisha kwamba tunasaidia vijana kuweza kuweka mikakati ya kuimarisha talanta zao na pia kutumia michezo kama nafasi ya ajira katika maisha yao. Lakini kwa ajili ya ile pressure ambayo ilitokana na Council of Governors, sheria ilibadilishwa, wakasema kitengo cha ufadhili wa michezo katika maeneo bunge kitolewe katika NGCDF, na kitita hicho kimeweza kupewa magovernors katika county government ili wafadhili michezo Kenya mzima. So sisi kama wabunge hatuna kiti ama hatuna fund ya kufadhili michezo. Hiyo kitita kikirejeshwa katika kitengo cha NCDF itakuwa rahisi sana kwetu kufadhili vikamilifu michezo na bila kusumbukana ama bila kutumia nguvu na mvutano.
Hii michezo ukiwa discipline na uchukulie umuhimu, mchezo ni kazi. Mmeona watu wale wamelipwa sana hapa duniani ni wachezaji wa mpira, ni wakimbiaji wa mbio. Kwa hivyo mkiwa hapa kiwanjani, tafadhali mjihadharishe, mtoke kwa vitu zingine, mchukue hiyo talanta kuwa ya muhimu sana.